Na kitaendelea kuwa madarakani kwa sababu kina uwezo wa kuleta maendeleo kwa wananchi. Tunapozungumza leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatoka Chama cha Mapinduzi. Mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Steven Rujwahuka Byabato anatoka Chama cha Mapinduzi. Diwani wa kata ya Nshambya ambaye pia ni mstahiki meya anatoka Chama cha Mapinduzi. Wenye viti ambao wako madarakani kwa sasa kwenye kata yetu wanatoka Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mbonoko babanda utugaya kana bagambira mugambe CCM mpango mwamutaye kushobokerwa. CCM oye! Nshambya oye! Tulibaita iwelinda okake kiosi nyenkia na ijwe. Ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi cha kampeni za serikali za mitaa. Kila eneo wanafanya mikutano. Ndugu yangu mstahiki meya alinialika na kuniomba niwe mgeni rasmi kwenye mkutano huu. Lakini katika kipindi hiki ambacho tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi kila sehemu, huwezi kuwa mgeni rasmi kwa nafasi ya ubunge sehemu moja. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa natokea maeneo mengine takriban matatu. Na wakati nimekaa hapa nimeitwa maeneo mengine mengi, lakini nimesema hapana, angalau hii nusu saa nimalizie nyumbani, kwa sababu nimepewa heshima hii ya kuja kuwa mgeni rasmi pia hapa nyumbani. Jana nimehudhuria mikutano 6 ndani ya kama dakika 40 hivi Buhembe, na nilipoona mambo ya gari yananichelewesha nikaachana na gari, nikatafuta bodaboda. Nikaenda mkutano wa Amgembe pale Nyangoye, nikaenda mkutano wa Kafuti kule Bakoba, nikaenda mkutano wa Bakoba pale Buyekera wanapaita Mtoni, nikaenda mkutano wa pale National Housing Corona pale pembeni, nikaenda kumalizia mkutano wa Rome pale Mafumbo. CCM oye! Ndani ya dakika kama 40 30 nimepiga mikutano 6. Mnamtaka mbunge tofauti na huyo ili iweje? Sasa mbunge huyo leo anasema hivi, ili tuweze kufanya kazi Dr. Samia, ili tuweze kufanya kazi mbunge, ili tuweze kufanya kazi diwani mchakalikaji kijana mwenzangu, ninaomba mtuletee wenye viti kutoka CCM na wajumbe kutoka CCM. Naomba msogee mbele hapo. Wenye viti naomba mpande jukwaa, wajumbe msimame kwa chini. Wajumbe naomba msimame chini, wengine wachache upande huu, wengine wachache upande huu. CCM oye! CCM oye! Ili tufanye kazi ya kuwaletea maendeleo wana Bukoba mjini, ninawaomba wana Nshambya wenzangu, tusijaribu sumu kwa kuilamba. Ogwo muzano turaguza enebiro byenyuma. Matatizo na madhara tuliyoyapata tunayakumbuka. Tusipige gia ya reverse wakati barabara ya mbele inaonekana inaruhusu kwenda. Tusonge mbele na Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme, wagombea wanaotoka Chama cha Mapinduzi sio wagombea uchwala, sio wagombea wachovu, sio wagombea wepesi wembamba, sio wagombea walegevu walegevu. Ni wagombea wazito, wameshiba, nafasi walizoziomba wanaziweza, wanaziweza na chenji inabaki. CCM oye! Na ukitaka kujua ni hivyo, sisi Chama cha Mapinduzi tuliwaleta kwenye chama. Mnaotaka kugombea nafasi mbalimbali chukueni fomu, wakachukua. Jazeni, rudisheni. Mmejaza vizuri, ndio. Haya, tugombee kwenye mitaa yetu, kwenye matawi yetu, tukawapigia kura. Tukasema tunaona huyu anafaa mtaa huu kuwa mwenyekiti, huyu anafaa mtaa huu, Huyu anafaa mtaa huu. Hatukuteua wagombea Chama cha Mapinduzi, tulichagua wagombea. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi anakuja kugombea ujumbe, anakuja kugombea uwenyekiti, anakura kibindoni, ametoka nazo kwenye Chama cha Mapinduzi 50, 70, 100, 200, 500, kulingana na ukubwa wa tawi analotoka, kulingana na ukubwa wa mtaa. CCM tumesema kwa umoja wetu huyu anafaa, ndio tumpe nafasi ya wenyekiti, ndio tumpe nafasi ya ujumbe. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Tunaenda kwenye kupiga kura. Tunashindwaje kupiga kura za ndio kwa wale ambao walitambuliwa na Chama cha Mapinduzi? Wale wengine walikuwa wanaogopa kushindwa, wakajikosesha kosesha makusudi ili ionekane serikali ndio imewatoa, ili watusingizie sisi. Mbona wewe tu agambo ujaze? Unajua kusoma? Kama unajua kusoma weka ndio, kama hujui weka hapana. Wewe unajaza vyote, unasema mimi najua kusoma lakini sijui kusoma. Mbona biobiki tukue mtao kuongoza na kuongoza. Tuituambie wewe jinsia yako ni mwanaume au ni mwanamke, wewe unaweka vyote viwili. Unasema mimi nina jinsia ya kiume na nina jinsia ya kike. Swali dogo la kujitambua linakushinda, utaongoza vipi mtaa? CCM oye! Wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi ni watu makini kabisa. Ekio bali ukora mbakimanya. Tunaomba watu hawa tuwaongezee kura tulizotoka nazo kwenye chama tukaja nazo kwenye box. Wenzetu wanaleta ka utaratibu ka kufundisha. Nimalizie hili alafu niwape wazungumze angalau kwa dakika moja moja. Kuna mitaa miwili ambayo wenzetu walijiengua wenyewe. Wenzao wanapita mtaani wanasema ukiona mgombea wa Chama cha Mapinduzi kura, piga kura ya hapana. Piga kura ya hapana. Yaani Chama cha Mapinduzi kimempendekeza mtu, kimesema anafaa, ana kura zake 200, 300, 400 zinamsubiria, lakini mtu anakuja kuwashawishi wengine wapige kura ya hapana. Na waomba mtakapoingia kwenye boksi la kura siku ya tarehe 27 Jumatano mwezi huu wa 11, piga kura ya ndio pale unapokuta mgombea wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Na nitawaambia akina nani wanapigiwa kura ya ndio, kwa sababu wale wengine walijitoa. Sasa walipojitoa wakadhani na sisi tutajitoa. Sisi sio watoto wadogo, sisi hatususi. Ukisusa sisi tutafanya nini? Alisema juzi kaka yetu aliapi pale Kashai wakati tunazindua kampeni. Nani walikuwepo pale Kashai wakati tunazindua kampeni? Mliokuwepo mnakumbuka mpaka kama China lilinyi, ili nieleweke kirahisi zaidi. Alisema wenzetu wale wana kawaida ya kususa. Mbashana abana no mweli ndazi na ruma o I think alienda nyende nyonyo. Oye nyonyo ngigi na yonka olima I think agenda nyende kigusha. Ekigusha nyonyo yako limekigusha urakilia. Sasa kujaza fomu tu kwenyewe umeshindwa, utaongoza mtaa kweli? Sisi ni mapunguani, hatuna akili za kutosha kuwapa watu madaraka makubwa kama hayo. CCM oye! Wagombea sahihi wanatoka Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama chenye dola, chama kinachojua kuwaletea maendeleo wananchi. Ndugu zangu Wananshambia, mtubatagiliza, tusijaribu sumu kwa kuonja, tuchague viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi. Na ninachofurahi, ninachoamini, nyie wote mliokuja hapa leo mna imani na Chama cha Mapinduzi. Mmekuja kuona wagombea wetu walivyovaa vizuri, wanavyopendeza, jinsi ambavyo wako tayari kwenda kupambana kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu, kwa ajili ya maendeleo ya mitaa yetu, kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu. Nikio kiatuleta swala la kuwapigia kura hilo tulish.